Na huwa siku zote nasema kama kutakuwa uhalifu unafanyika wa kimtandao, hatukamati wahalifu. Tunakamata wahalifu lakini tunashindwa kupata ushahidi. Tunapeleka mahakamani. Tunapeleka mahakamani, tunashindwa kupata conviction. Kunakuwa na acquittals nyingi. Watuhumiwa wengi wanaachiwa kwa sababu ya upungufu wa swala zima la weledi katika hiyo field. Matokeo ni kwamba polisi italaumiwa, matokeo ni kwamba serikali italaumiwa, na mwisho wa siku public confidence dhidi ya serikali yetu itapungua. Public confidence dhidi ya jeshi la polisi itapungua. Na mnajua madhara ya public confidence ikishakuwa imepungua dhidi ya serikali, dhidi ya jeshi la polisi. Raia asipoamini jeshi la polisi, manake hata kuja kuripoti kesi yake polisi. Ataona kuleta kesi yake polisi haina maana. Kwa sababu mnaona haya makosa ya kimtandao, watu wanaibiwa sana hizi simu nyingi, simu. Mtu akipata simu yake 25,000 inaibiwa. Wapelelezi mjue kwamba 25,000 mtu kuipata sio jambo dogo. Ameinunua, anaweza kuwa ametumia miezi yake 6 kutafuta hiyo pesa kununua simu. Ikiibiwa, njia peke yake ya urahisi wa kupata hiyo simu ni kupitia mtandao. Kwa hiyo once usipokuwa smart enough kwenye swala zima la skill and knowledge katika hili, itatupa shida sana. Itatupa shida sana, na hasa nyinyi crime busters wa mikoa. Mna kazi kubwa sana kutumia hii knowledge mlioipata, kuongeza na ujuzi mlionao, kuhakikisha kwamba tukio lolote lile linalotokea kwenye himaya yako, wewe ndio crime buster wa mkoa, ni lazima uhakikishe kwamba unalishughulikia inavyotakiwa. Mafunzo haya yamekuja muda mwafaka, na kwa sababu wizara inajua umuhimu wa mafunzo haya, niwashukuru sana, niwaombe sana ndugu yangu, zidi kuweka nguvu zaidi, kwa sababu jeshi ndio chombo cha serikali. Chombo cha serikali kisipokuwa na uwezo wa kuperform, mwisho wa siku utafika mahala serikali italaumiwa, na hatuko tayari kuona serikali inalaumiwa. Nikuhakikishie, hao wapelelezaji wetu ni wazuri sana, na nilikuwa naangalia takwimu zetu za uhalifu kwa mwaka jana ukilinganisha mwaka juzi na mwaka jana, kuna drop takriban 10% ya makosa yamepungua kwa makosa mengine, lakini challenge ambayo tulionayo ni haya makosa ya kimtandao, makosa ya mtandao. RCO ni mtaalamu wa crime kwenye mkoa. Mkoa ambao unakuta crime imeongezeka, mkoa ambao ukiona makosa ya kimtandao yamekuwa makubwa, ujue tuna shida ya RCO kwenye mkoa. Na swala kubwa ambalo mwenzetu amesema kubwa zaidi, hili swala la elimu la msingi sana, na amesisitiza, amepigia mstari, naomba nami nipigie mstari kwamba ukiweza kutoa elimu ya kutosha, makosa mengi yatapungua. Narudia, yeye askari badala ya kumsaidia mwananchi pindi anapata matatizo, yeye anaona ni mahali pa kujipatia kipato. Tujitahidi sana, najua haya malalamiko yapo, lakini tujitahidi sisi ambao tunawasimamia huko mikoani tuhakikishe haya malalamiko tunapunguza kwa kiasi kikubwa. Lakini kama nilivyosema, kushindwa kukamata mtuhumiwa aliyefanya kosa la mtandao, kushindwa kupata ushahidi sahihi wa kupata conviction, kushindwa kupata convicts, kuwa na acquittals nyingi kutokana na makosa ya kimtandao, ni kushindwa kwa jeshi kutimiza wajibu wake, ni kushindwa kwa serikali kutimiza wajibu wake. Na si viongozi tuliopewa dhamana hatutakubali kushindwa kutimiza wajibu wetu kwa sababu ya wachache kushindwa kutimiza wajibu wao.